Asante sana Gonzales, mtendaji mkuu wa Simba Sports Club. Ndugu zangu, mimi hapa niko sio kama mshabiki wa Simba Sports Club, japokuwa ni mshabiki na ni mwanachama, lakini niko hapa kama mwenyekiti wa bodi ya utalii. Bodi ya utalii ndiyo chombo pekee ambacho taifa hili limekikabidhi kutangaza utalii wa Tanzania. Kwa hiyo swala lolote ambalo tunaona lina maslahi kwetu katika mambo ya utalii lazima tulishabikie, lazima tuliunge mkono, lazima tuipende. Michezo kama ambavyo kila mmoja wenu anafahamu ni sehemu mojawapo ambayo inakuza sana utalii. Kwa vigezo tu, kama mtakumbuka mwaka jana tulifanya mimi na waziri jambo ambalo watu walishangaa. Wanatufahamu Waziri Ndumbaro ni mwanachama wa Simba Sports Club, mimi ni mwanachama, nilisimamia mchakato wa kuleta mabadiliko Simba, lakini tulivaa nguo ambazo watu wengi walishangaa, na kuna mmoja akaniletea message ya kwamba unataka kunipa pressure kwa sababu tulivaa nguo za Young Africans. Lakini tulivaa hivyo kwa sababu ya maslahi mapana ya taifa, kwamba walikuwa ni mabalozi wetu katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo Simba Sports Club sasa hivi ni mabalozi wetu katika mashindano ya kimataifa. Wanatangaza taifa lao, taifa la Tanzania, hasa katika kutumia jezi wanapoandika Visit Tanzania. Imekuwa na maslahi mapana na makubwa sana kwa upande wa utalii wa Tanzania. Kwanza, utalii wa ndani. Tumekuwa tukihangaika huko nyuma sana utalii wa ndani. Wa Tanzania wengi walikuwa wanafikiri huko nyuma kwamba utalii ni kwa wazungu peke yao. Lakini baada ya kuweka nguvu sana kutangaza utalii wa ndani na kutumia michezo, Visit Tanzania, wananchi wanaanza kuhamasika. Kwa locals tu wa Tanzania wenyewe wameanza kuhamasika sana. Na kwa mara ya kwanza mimi nimekuwa board chair wa TTB kwa miaka 6 sasa, karibu namaliza muda wangu, lakini ni kwa wakati wa pekee, wakati wa Christmas, hoteli zote Kilimanjaro, Ngorongoro, Tarangire zilikuwa zimejaa na 90% walikuwa ni Watanzania. Wamehamasishwa na nani? Mpira. Mpira umecheza sana kuhamasisha watu kwamba hawa vijana wetu wanatangaza taifa letu, sisi kwa nini tusiende kuwapa moyo? Kwa hiyo imetupa hamasa kubwa sana. Halafu kwa wageni ambao wanatoka Afrika, tumeona ongezeko la watalii kutoka Afrika kufuatana na kama alivyosema mtendaji mkuu kwamba sisi hapa kwa sababu tunaona, si tunao pamoja hapa, tunaona hujui umuhimu ukubwa wa kitu mpaka pengine utakapokuwa mbali nacho. Ukiwa nacho huwezi ukajua. Wale watu wa nje wanavyoiona Simba, na kwa kawaida unapoona kitu unachokipenda utapenda kwa mambo ambayo kile kitu kinafanya. Na watu sasa wanatembelea Tanzania kwa wingi. Tutakapotoa takwimu zetu, tuna hakika tutakapotoa takwimu zetu za mwaka huu wa mwaka huu 2021, I mean 21 22, tutajua tumeanza kuona mabadiliko makubwa, lakini ni kwa sababu watu wanakuja kuiona hii Simba ni nini, hii Simba ni timu gani, hii Simba ikoje, hii Simba ni nini, kwa nini tusikopi mambo yao na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo mimi niko hapa. Kwa hiyo jamani, ndugu wenyewe watu wanahabari, mimi sijawahi kuona mkusanyiko wa vipaza sauti vingi namna hii toka nimezaliwa. Kwa hiyo niwaombe, pamoja na yote ambayo tunaenda kuyafanya, pamoja na kushangilia timu yenu, vile vile mpende nchi yenu, mtembelee vivutio tulivyo navyo, muone maajabu ya Tanzania ambayo wengi wenu hamyajui. Wengi wenu hampendi sijui, au mnakuwa sijui, lakini nawaomba sana mtembelee, Muone vivutio vyetu, lakini kikubwa cha yote, unapovaa jezi ya timu yako ambayo imeandikwa Visit Tanzania, maana yake ni kwamba unatangaza utalii wa Tanzania. Mimi sasa niko tayari kwa ambalo wameniitia kuja kulifanya, lakini kwa maslahi ya utalii wa Tanzania na waalika, jamani, mambo ya utalii ni mambo mtambuka, ni mambo ambayo yanatuletea fedha za kigeni, lakini kwa Watanzania wenyewe ni mambo ambayo yanatuletea fedha nyingi za kutosha. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa. Ningependa tuoneshe jezi mpya, tusimame na logo mpya ya Visit Tanzania. Na logo hii tumekaa na Mheshimiwa Waziri, tumekaa na wataalamu wa utalii kuangalia vitu vyote ambao Tanzania tunajulikana. Mambo ya bahari, Serengeti, Kilimanjaro, vyote viko muda. Tuoneshe ile nyeupe pia ili watu waone.
Kuna rangi nyingine tena.
Na ya mwisho. Na zote kuanzia kesho zitapatikana kwenye duka ya Vunja Bei pamoja na duka ya Sandaland. Na utaona vijana wetu Jumapili watakuwa wanavaa jezi yao mpya ya Visit Tanzania, na tuna mechi 6 kwenye group stage na zote tutakuwa navaa jezi ya Visit Tanzania. Tungependa washabiki wetu, wanachama wetu, wapenzi wetu, Jumapili tunataka kuona kila mtu amevaa jezi ya Visit Tanzania.
Sio ungeshika moja, Chadi ungeshika moja.
Aha. Na wewe unashika moja.
Hata wanahabari mnaruhusiwa kumiliki jezi nzuri. Msione noma. Tayari?
Asante, nafikiri tumemaliza.
Asanteni, nadhani on our part tumemaliza jukumu letu.
Pengine maswali.
Kama
Jamani, kama kutakuwa kuna maswali, lakini maswali yajikite zaidi kwenye ushiriki wa Simba kwenye michuano ya CAF, kwenye ushiriki wa Simba kwenye mchezo wa Jumapili. Kama una jingine lolote basi jilitunze, tutakutana kwenye platform nyingine, lakini platform ya leo ni Simba versus Confederation Cup. Karibu.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.